Zingine umezitafuta mwenyewe. Wale watoto wanapolia kule, machozi yao yanafunga baraka zako. Ndio maana hata kwenye familia yako huna amani, kwa sababu kuna tutoto kule tunateseka. Ulimdanganya binti wa watu, ukampa swaga, maneno matamu, hali kitokea la kutokea siwezi kukuacha, likitokea la kutokea itakuwa nani? Binti akasahau na kinga, mambo yakatokea. Alafu anakuambia baby, surprise. Surprise. Nini? Niko na bao. Hiyo sio yangu. Wewe malaya. Yaani wewe ulikuwa unatembea na malaya kumbe. Umekataa mtoto wako na uko hapa. Na hii dhambi nitaikemea miaka yote. Kwa sababu wako wanaume wametelekeza watoto wanateseka. Wale watoto hawana baba mwingine, ni wewe. Wana haki ya kupata mahitaji kutoka kwako. Ulilikoroga ulinywe. Huwezi kulikoroga alafu kawache wengine walinywe. Paka sasa hivi watoto wako wanalelewa na mwanaume mwingine tu aliyemuoa yule mke, yule binti uliyemwacha akamuoa, akapenda yeye na boga lake. Alafu anatunza watoto, wewe uko hapa. Mchungaji, hubiri polepole. Kichwa hicho cha kuhubiri polepole kilichotelekeza watoto ndio nikihubirie polepole kweli? Ningejua nasema haya nisingekuja. Na mimi nimesema kwa kuwa upo mlengwa. Upo wewe. Usingekuwepo nisingesema. Nimesema kwa kuwa upo. Ukisema kesho siji, sawa, nenda katafute watoto wako. Tumia huo muda wa kesho, hata usije kwenye mkutano, katafute watoto wako. Wale uliowaterekeza wanatia huruma. Amen. Lakini ni siri ambayo mke wako hajui kwamba una mitoto huko nje, hajui kwamba umenini, ni siri ya moyo wako. Mko hapo. Ndio maana siku moja Tanzania nikawaambia, kama Wachina wangetaka kututendea haki, wasingetengeneza haya makorona. Wangetutafutia kifaa ambacho tuwe tunakiweka mlangoni, na kile kifaa kiwe kina sensi malaya. Yaani ukitoka kwenye mipango ya kando, ukitaka kuingia, kile kifaa kiwe kinapiga kelele wa, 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 kwamba mtu anayeingia hapa hayuko salama. Wanaume, ungelala mara ngapi nyumbani kwako? Kuna wanaume wangesema mke wangu siji tunamkesha kwa church. Unamuuliza, we mbona leo hakuna? Upo, tunamkesha. Kumbe naogopa kurudi nyumbani. Kuna watu wangepata tabu kwa sababu sio waaminifu. Lakini ni siri ambayo mke wake hajui, mume wake hajui. Siri nzito iko kwenye moyo wake. Yoshua hakujua siri ya Akani, akamuingiza kwenye jeshi. Akamuingiza kwenye jeshi, kumbe mwizi. Kama vile wengine ambao mchungaji wako anakuamini sana, amekuweka karibu na sadaka, hajui kama kaweka mwizi, amekuweka kwenye vitu. Wakati mwingine wanakutuma kununua vitu vya kanisa, unapandisha bei njiani. Yaani mchungaji wako hajui, anafikiri yuko na memba, kumbe jambazi mstaarabu. Ndio maana hata maombi yako ya kinafiki, wakati mwingine unadanganya kama unanena kwa lugha, kumbe sio lugha, umecreate mwenyewe ili waamini kama una Roho Mtakatifu. Jambazi, tapeli wewe. Leo nataka nikwambie, ipo siku huo uwizi utakutokea puani. Mungu atakuweka live, Mungu atakuumbua, Mungu atakuweka peupe. Huwezi kulichezea kanisa alafu ufikirie Mungu atakuwa hakuoni. Mungu anakuona sana. Umeiba miaka na miaka, umebeba pesa za kanisa miaka mingi. Watu wanauza mboga watoe sadaka, wewe unakuja kubeba kirahisi tu, alafu fikirie Mungu anakuacha. Mungu hawezi kukuacha. Hapa nahubiria makanisa na makanisa. Najua huu ni mchanganyiko wa makanisa yote. Mko hapa. Pastor wako hajui unachokifanya, ni siri. Paka amekuchagua church elder. Wewe ulikuwa unakubali.
Na hiyo mipango ya kando haihesabiki. Wanakuambia utakuwa church elder. Yes, kazi ya Bwana tutafanya. Wanakuchagua kabisa. Na wengine mko hapa mnapiga na vyombo vya kanisa, mnakata magitaa, tunanunua nyuzi, mnakata, mnapiga, tunafikiri mpigaji. Kumbe jambazi fulani hivi yuko hapo. Aliyekwambia hilo kanisa ni muziki wa kidunia nani? Amen. Ndio. Siri iliyo kwenye mioyo, watu hawakujui. Umebeba siri nzito, lakini Mungu anakuona. Akani akaenda jeshi. Walipofika kule wamechukua vitu vya, waliambiwa vitu mtakavyoteka nyara mje mvirudishe kwenye sanduku vitunzwe na Yoshua. Yeye akasema yani si tupigane alafu tukaweke miguuni kwa Yoshua. Haweki mtu. Akachukua joo, kachukua shekeli, kachukua vitu gani, akaficha. Wenzake wanarudi kambini, yeye anaenda nyumbani kwake akachimba chini, akafukia vile vitu. Anarudi na yeye. Yoshua anawaambia mwende tena kwenye mji wa Ai, tumeshinda Yeriko kubwa, ilikuwa na ngome, ka Ai hakana fence, hakana nini, mtakapiga kirahisi. Wanafika kule walipigwa karibu wanajeshi 36 wakafa. Alafu sijui kwa nini mtengeneza matatizo alikuwa hai, wengine ndio wanakufa. Unajua hii kitu sijui imekaeje. Yaani kuna wale wanaoleta shida hawafi haraka, ni kusumbua wenzao tu. Unaona? Mai kuona watu ambao ameletea mwenzake ukimwi, amekufa, yeye ni carrier tu, anadunda. Ndio. Wako watu wa ajabu sana. Yaani Akani akufa, walikufa wengine wakati yeye ndio amesababisha. Yoshua anauliza, yaani tunashindwaje vita kwenye kamuji kadogo ka Ai wakati tulishinda Yeriko? Anawakusanya watumishi wa Mungu waombe. Mungu akajitokeza katikati yao. Nabii Shemaya akasema, katikati yenu kuna dhambi. Kuna dhambi, kuna mtu amefanya dhambi. Yoshua akauliza wanajeshi, nani amefanya? Kila mmoja anasema hamuna, hamuna. Hata Akani naye anasema hamuna. Wakaendeleza msako. Wakagundua dhambi iko na wana wa Zera. Yoshua anauliza wana wa Zera, nani amefanya dhambi? Hamuna, hamuna. Wanakausha. Msako kaendelea. Wakasearch, wakagundua ni Akani. Ndo wakamkamata Akani. Mstari tuliosoma wakasema sema ukweli. Mstari wa 19 anasema, mwanangu mtukuze Bwana, eleza umefanya nini. Oh, kweli niliiba, kweli. Umeweka wapi? Nimeficha nyumbani. Unajua Yoshua alikuwa anamwamini sana huyu jamaa, kama na wewe unavyoaminika. Una sura kama mchungaji mtarajiwa. Yaani kama vile watu wanavyokuamini, lakini siri nzito. Mama, unavyoonekana kama mke wa mchungaji, unaonekana mama mstaarabu, lakini kumbe mwizi wa waume za watu. Uko hapa unaniangalia. Hata simu unayotumia ya mume wa mtu, rent aliyekulipia miezi 6 mume wa mtu, paka nguo ulizovaa. Niliwaambia watu mahali fulani, kuna wamama ukimwangalia kutoka kichwani mpaka miguuni, umaraya. Yaani nywele mume wa mtu, nguo mume wa mtu, hii mume wa mtu, nini mume wa mtu. Yaani kama mama kamekaa mkao wa kuibia waume za watu. Lakini watu hawajui. Wakamkamata Akani. Kinachoniuma, walipoanza kumkamata Akani, ndo namaliza. Walipoanza kumkamata Akani, hawakumkamata peke yake. Mimi ndio inayoniuma. Wakakamata na watoto wake. Hivi watoto walikuweko wakati anaiba? Wakakamata na kondoo. Kondoo zilikuweko, mbuzi, punda, mahema, sijui vitu gani, vyote vikakusanywa mpaka matenti yake. Vinapelekwa bonde la Akori. Watoto wanapelekwa bonde la Akori, hawakuwekwa wakati wanaiba. Mbuzi, ng'ombe, kondoo vinachomwa moto kwa dhambi ya anayevilea. Paka mahema yanachomwa moto, watoto wake. Biblia haijasema mke wake sijui alikimbia, wamama wajanja hao. Lakini watoto wake wanachomwa, mifugo yake inachomwa.
Yaani kwa dhambi anayevilea. Hasa kuna watu tunakuambia mpe Yesu maisha, unasema kwani nisipompa inatuhusu nini? Inatuhusu. Laana ya dhambi zako zitawatesa na watoto wako. Nataka jioni ya leo kabidhi maisha yako kwa Yesu. Kizazi kipya kianzie kwako. Ni kweli wengine mna maisha hayo, sio kosa lako. Wazazi wako ndio walisababisha. Ulizaliwa katikati ya wazee walevi, katikati ya wazee malaya, katikati ya wazee washirikina, ukatokea wewe. Ndio maana ulevi ulionao hatukulaumu, ni kwa sababu ya laana kutoka kwa wazazi wako. Umalaya ulionao hatukulaumu, baba yako naye alikuwa hivyo hivyo. Lakini una uwezo wa kuchange life, una uwezo wa kuchange style ya maisha, una uwezo wa kusema kuanzia leo mimi nabadilika na kuwa mtu wa tofauti, mimi nasababisha mabadiliko kwenye familia. Baada ya kuokoka wewe na watoto wako watakuwa salama na vitu vyako vitakuwa salama. Maana Akani dhambi yake iliua watoto, iliua mifugo, na wewe dhambi yako itaua vitu vingi. Watoto wako watalelewa kwa tabu, watalelewa kwa mateso, wakati dhambi umeifanya wewe. Badilisha maisha yako jioni ya leo. Mimi niko hapa, Mungu amenileta nikutabirie, alafu nikuombee ili maisha mapya yatokee kwako. Najua huyapendi hayo maisha. Shetani alikukamata kwa nguvu, lakini neema ya Mungu ipo viwanjani. Neema ya Mungu iko hapa. Neema ya Mungu inakupendelea. Ndio maana Mungu amekuleta kwenye viwanja. Wewe hukuwa na mpango wa kuja hapa. Kwanza ulishasema hii sio dini yangu, hii sio dini. Hapa naongea habari ya maisha yako rafiki. Habari ya dini mbona imeshindwa kukusaidia? Mbona uko na dini lakini mipango ya kando haihesabiki? Leo nataka uchange life, maisha yako yawe mapya. Kijana, hata watoto wako watakaozaliwa baadaye watoke kwa baba aliyetengenezwa, watoke kwa baba aliyebadilika. Kweli hujaoa, kweli huna mke, lakini unatarajia kuoa. Utazaa watoto wa namna gani na ulevi huo? Utazaa watoto wa namna gani na mipango ya kando hiyo? Utazaa watoto wa namna gani? Ukibadilisha maisha, Mungu ataleta kizazi kipya kuanzia kwako na kuendelea. Baba atafanya maisha mapya. Lakini kinachokusumbua ni kiburi ulichonacho cha kukataa habari za Mungu, wakati maisha yenyewe shetani amekufilisi, shetani amekupiga, umepigika. Hebu fika mahali mwambie Bwana Yesu, nimechoka, nataka nije kwako, badilisha maisha yangu. Sitaki kuleta laana kwa familia, sitaki kuleta laana kwa watu wangu, nataka nilete baraka. Na yeye yuko tayari kukubadilisha jioni ya leo. Anasubiri ukubali, useme Yesu, niko hapa, watu wako waniombee, na niko hapa kukuombea. Nataka niombe kwa ajili yako, nataka nikuombee. Najua unahitaji mabadiliko, najua unahitaji neema, najua unataka kuifuta laana inayokufuatilia, kwa sababu sasa kile unachofanya hakiendi. Umefanya biashara, mtaji umekufa. Umefanya hiki, kuna vitu vingi umezulumiwa. Yaani laana inakufuatilia. Unanunua simu, unatumia mwezi, wameiba. Unafanya hiki, yani haiendi. Umetafuta wanawake, wanakusaliti kila siku, wakikufilisi wanakukataa. Umewapa wanaume mwili wako, wakauchezea, wamekutupa huko. Yaani huna chochote unachokiona. Mimi nataka nikwambie, Yesu ana uwezo wa kukufanya mtu mpya, wa kufanya anakurestore. Unakuwa Mungu anakurestore upya, maisha yako yanakuwa mapya. Utaniambia ndani ya miezi miwili utakuwa umetoboa. Ndani ya miezi miwili maisha yatachange. Ndani ya miezi miwili utaona maisha yamebadilika. Yesu akiwa ndani yako anabadilisha maisha. Usituone hivi hatukuwa hivi, tulikuwa ni watu waliokataliwa, watu ambao walizarauliwa. Yesu ametuosha, Yesu ametutengeneza, Yesu ametufanya sawa. Ndio maana leo umetulia kunisikiliza. Ungeniona nilivyokuwa miaka hiyo, hatusingekaa hapa. Lakini wewe umekaa kwa sababu Mungu ameniweka sawa. Na huyo Mungu aliyeniweka sawa anataka kukuweka sawa leo. Anataka kukufungulia milango ya baraka.
Anataka kukufanya mtu wa tofauti. Lakini anachotaka maisha yako ya change, yawe mapya. Usijali wazazi wangu wanasali wapi, wazazi wangu wako udini gani, wazazi, iangalie maisha yako binafsi. Kwenye habari hii usiangalie rafiki yako anasemaje, nani anasemaje. Jali nafsi yako, kwa sababu wewe ndio unayejijua. Unajua namna ambavyo shetani amekunyanyasa. Lakini leo nataka niombe kwa ajili yako. Wewe unayesema mimi niko tayari, mchungaji niombee, namhitaji Yesu ndiye mhubiri, niko tayari kumwamini Yesu kwenye maisha yangu, atawale maisha yangu, anifanye kiumbe kipya kuanzia leo. Niombee mchungaji. Hii ndio kazi Mungu amenileta. Na unawezi kujua, inawezekana watu wanaokoka wengi, lakini uliyelengwa ni wewe. Kwa sababu yawezekana shetani ameandaa mauti juu yako. Huko mbele anataka kukumaliza. Lakini kabla ya kumaliza, Mungu anataka akunyakue. Uwe mikononi mwake, ulindwe na yeye. Nguvu za Mungu ziendelee kukutunza. Tusimame. Simama mahali ulipo. Wengine mko nyuma sana, kwa sababu nataka niwaombee. Mko nyuma sana, wengine mko mbali kule. Hebu jisogeze kidogo tu. Wote tulio kwenye nyumba huko, tulio kule kwenye magari, sogea. Sasa wenzio wote wanasogea, wewe umebaki. Una ajenda yoyote? Ndio, tumesema wote mlio kwenye magari huko msogee mje hapa. Wewe umebaki. Saitimira zitakuwa salama kweli? Maana wenzio wote wanasogea, au unataka kuondoka na bodaboda za watu? Tukisema sogea, muulize jirani yako aliyebaki. Unamuuliza una ajenda yote na bodaboda za watu hapa? Una ajenda na saitimira za watu? Amen. Amen. Oh, kumbe mmesogea zaidi. Nilitaka muishie hapo. Watu wa Kenya ni wasikivu sana. Mungu awabariki sana. Inamisha kichwa chako mahali ulipo. Tafakari maisha yako unayoishi. Yaani hapo usimwangalie mtu. Usimwangalie nani. Jitafakari mwenyewe maisha yako yakoje. Utafakari ujumbe huu Mungu alivyoutuma. Yaani ni prophetic gospel ambalo Mungu amelileta injili hii kuzungumza na maisha yako. Sijazungumza na jirani yako wala nani, ni wewe. Hata wewe kuna vitu nilikuwa naongea hapa mpaka unasema mchungaji nani amemwambia? Maana kuna vitu vingi anaongea utafikiri tunakaa naye. Utafikiri mtu amemsimulia. Ni kwa sababu Mungu anakujali. Unajua Mungu akiweka ujumbe ndani ya mhubiri, alafu nao kuhusu wewe, unapendwa na mbingu. Unapendwa na Mungu. Na mimi nataka nikuombee. Nikuongoze sala hii ya toba. Yesu atengeneze maisha mapya ndani yako. Laana na mikosi viondoke kwenye maisha yako. Kwa sababu ukimpokea Yesu umepokea baraka. Ukimpokea Yesu umepokea nguvu za Mungu kwenye maisha yako. Ukimkubali Yesu kuna vitu vingi vinaenda kuchange kabisa. Inamisha kichwa chako, unayetaka nikuombee. Wale mnaosema mchungaji mimi niko tayari, omba kwa ajili yangu. Namhitaji Yesu leo. Inua mkono wako juu namna hii. Unasema namhitaji Yesu leo. Nyosha tu hata kule nyuma, maana Mungu anaona. Naona mikono ya watu wengi sana ambao wanasema na wanamhitaji Yesu kwenye maisha yao. Wabadilishe staili ya maisha yao, yawe mapya. Na mimi niko tayari kukuombea. Nyosha sana tu namna hii. Naona mikono ya watu wengi sana. Naomba kwa ujasiri kabisa, kama uko serious, sogea karibu yangu. Wote mlionyosha mikono, sogea mje hapa mbele ili niwaombee. Njoo hapa mbele mara moja. Wakati praise wanaimba, sogea tu hapa mbele. Usimwangalie mtu. Angalia nafsi yako. Mungu amesema na wewe. Sogea tu hapa mbele. Wakati praise wanaimba, endelea kuja mbele. Endelea kuja mbele. Njoo tu.
Niguse tena,
Njoo tu. Ukifika hapa mbele shusha mkono. Njoo tu.
niguse tena, ninaomba Baba, uniguse tena, niguse tena, niguse
Ukifika hapa mbele shusha mkono. Njoo. Njoo tuweze kuomba kwa ajili yako. Njoo tukuongoze sala hii, sala ya utakaso, sala ya maisha mapya. Sogea hapa mbele tufanye maombi haya. Yesu yuko tayari kukubadilisha, yuko tayari kufanya kitu kipya. Ufanyike baraka kwa familia, Ufanyike baraka kwa maisha yako.
ninaomba
Njoo na kusubiri wewe unaye sita sita katikati ya mawazo mawili.
Uniguse tena, niguse, niguse tena,
Shetani anakuambia ukienda mbele watu watakushangaa, ukienda mbele watu watashangaa. Watu ni nani?
tena,
Wala usiogope. Oh, hii sio dini yangu, sio dini. Ni wakati wa kujali nafsi yako. Ni wakati wa kujali nafsi yako. Mtu asikuchagulie uabudu wapi, umkubali Yesu au usimkubali. Fanya maamuzi yako binafsi kwa faida yako.
guse Baba,
Asante mnaokuja, asante mnaokuja. Hata kama hukuchelewa, hukunyosha mkono, lakini unataka Yesu, unataka wokovu, sogea hapa mbele tufanye maombi.
niguse tena, niguse,